Kwa niaba ya raia wote wa Tanzania ambao tumefungua maombi mahakamani ya kuomba mahakama ituruhusu kufungua mashtaka au shauri ambayo yanalenga kuizuia mamlaka za ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI kusimamia na kuendesha uchaguzi wa mwaka huu, uchaguzi wa serikali za vijiji, kamati za mitaa na wenyeviti wa vitongoji kwa mwaka 2024. Kwa hiyo kuna mimi vile vile kuna Bobu Chacha Wangwe, lakini vile vile kuna Daktari Ananilea Nkya ambao tunafanya jukumu hili kama nilivyosema awali kwa niaba ya wananchi, na tumekuiteni leo hapa kwa ajili ya kuongea na Watanzania kupitieni kwenu vyombo vya habari kwa lengo la kuhamasisha na kukaribisha wananchi hao ambao tumefungua kesi kwa niaba yao kufika kesho tarehe 28 mwezi wa 8 saa 8 mchana Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam pale Kivukoni Front, ili waweze kusikiliza kesi hii ambayo kesho ndio siku ambapo mwanasheria mkuu wa serikali atawasilisha hoja yake sawia na hoja yetu, ambapo baada ya pale Jaji Dyansobera ambaye amepewa jukumu hili kusikiza kesi hii atatoa uamuzi wa kuruhusu au kutoruhusu kesi hii iweze kufunguliwa kwa ajili ya kupeleka maombi haya. Na kwa hiyo tumekuiteni leo msaidie wananchi waweze kujua kesho kuna kesi na wanakaribishwa kufika. Lakini katika tulivyokubaliana hapa, mama ambayo tumeandika kwa ajili ya kuhamasisha wananchi, kuwaeleza na kuwashawishi wafike kesho mahakamani kwa wingi sana, na tunatarajia inshallah, Mungu akipenda, kutakuwa na rushwa hiyo mashauri hayo rushwa kwa mbashara. Tunafanya utaratibu sasa hivi hiyo swala iweze kufanyika, lakini pamoja na hayo ni kwamba mtusaidie kufikisha ujumbe kwa wananchi, wananchi waweze kufika kesho mahakamani, waweze kusikiliza na kuwa sehemu ya mashtaka haya ya shauri hili, na kwa maana hiyo kutoa ujumbe pengine kuweza kuonyesha ni kwa namna gani Watanzania wana shauku ya kuona kwamba uchaguzi wa Tanzania unaendeshwa kidemokrasia. Kwa
Haya, nini msingi wa kisheria wa kesi hii? Maombi ya kesi ambayo sisi tumepeleka mahakamani yanahoji kwamba Wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yaani TAMISEMI, kusimamia uchaguzi kunaleta hatari kubwa kwa haki, uwazi wa kusimamia uchaguzi na pia mchakato wa uchaguzi unakuwa ni wa hovyo hovyo au uaminiki. Matukio ya awali na dosari za upendeleo kwenye uchaguzi tumeyaona ndani ya wizara na yamezua maswali juu ya uwezo wake hiyo TAMISEMI kusimamia uchaguzi huu bila upendeleo, kwa maana tumekuwa na uzoefu wao na uzoefu mkubwa ambao kila mtu anaukumbuka ndio uliosema uchaguzi wa mwaka 19 na mwaka wa 20. Kila mtu anakumbuka maumivu yake. Hatua hii ya kisheria tunayochukua ni kwa ajili ya kulinda haki ya kikatiba ya raia wa Tanzania kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia kwa kuhakikisha kwamba uchaguzi kuanzia ngazi ya kitongoji unafanyika kwa uadilifu, yaani kwa unyoofu, unafanyika kwa uhuru, unafanyika kwa haki, Ili wananchi waweze kuwa na imani na uchaguzi.